Hapana, ili mimi nakataa. Mimi siwezi nikashabikia ligi ya kibongo hata siku moja. Hii ligi ukija huku unapinduliwa, ukija huku unapinduliwa. Huu mimi sio mzee, huu uzee unatokana na Yanga. Hii timu yangu inanichanganya kabisa. Yani bora hata ushabikie mziki kwa kweli. Haya mambo yanakupa stress, nitakuja nife kabla ya muda wangu. Kuikimbia timu nayo haiwezekani. Ningekimbia kwa watani wangu, ubaya ubwela. Acha iniue, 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 iniue kabisa.
Mzee, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Salimie baba.
Mshua mambo.
Baba wangu, baba.
Hata kama mshua yani asiambie mambo, hebu mshua nipe tano. Mbona mnazingua mshua wako? Uzee mwisho chalinze.
Mwanangu, njoo tuzungumze. Njoo, njoo mwanangu. Jambo lishakuwa kubwa.
Mzee wengine bwana.
Mzee, umemwona mtoto pale nilokuletea? Mchumba safi, chuchu ana heshima. Au mzee unaonaje? Hebu muangalie kwanza mchumba katulia, ana heshima, ana adabu. Mtoto ana adabu zote. Au wewe mzee wangu hujamuona pale? Mimi najua umemuelewa ndio maana umeniita hapa ili uje unipe viwazi wangu au unasemaje mzee?
Una uhakika na heshima huyo?
Wewe mzee mwenyewe si umeona mtoto ana heshima, anasalimia kwa adabu zote. Au wewe mzee wangu unasemaje? Wewe mzee mwenyewe si unamuona mtoto katulia. Mtoto kapoa.
Kama na heshima na kusikiliza. Haya, turudi kikao. Bombo Club.
Unashangaa nini jitu?
Jenitia kiti cha mzee.
Ni kiti changu hicho.
Kwani wewe peke yako ndo mwenye ngongingo au? Hata mimi na ngongingo. Afu jitu unazingua muda wote, umesema unakuja kunitambulisha kwa mzee. Umeondoka na mzee wako, sijui umeenda kunisema, si ningesubiri niondoke rafiki yangu.
Njoo.
Nitambulishe basi kwa mzee wako, muda unaenda.
Njoo tuzungumze tena. Ishakuwa ngoma nako.
Babangu samehe bana, akapitiwa tu. Bahati mbaya ile, si unajua watoto wa mjini hawa tena. Kwa hiyo kidogo kajikwaa pale ndo maana umemuona kaongea kama vile. Ana raksha ile. Katereza tu.
Kateleza.
Kateleza mzee wangu. Samehe.
Sasa wewe si umeshampenda?
Nimemaliza kabisa mwanao pale.
Sasa kama umeshampenda, mimi napinga nini?
Haina shida mzee wangu.
Sasa mimi sina shida, sina shida.
Sawa mzee.
Tukamalize kikao.
Haya mzee kaa basi, wewe ndo mwenye ngongingo peke yako.
Sasa mwanangu, kuna bati limekaa ovyo hapo juu, linahitaji kugongelewa.
Mwambie baba.
Sasa nakuomba uende pale kwa ule kijana wa mzee Mrutu yule, Joshua yule.
Joshua.
Yule fundi fundi aje aligongelee hilo bati. Nenda dakika moja tu cha.
Sasa hivi.
Kutokana na mvua sasa hivi hazitabiriki. Muda wote maji yataingia ndani, atamwagikia ndani.
Dakika moja.
Changamka. Ndio ufanye faster mshikaji wangu. Maana unazingua kweli na mshua wako. Mzee vipi mbona unanishangaa?
Twende ndani.
Nikafanyeje?
Ukaangalie TV sebleni pale.
Wewe umenielewa rafiki yangu.
Utapanda na gorofani.
Ah, baba. Wewe si umeniagiza kwa Joshua nikamchukue fundi hapa. Sasa hizi mpaka toka na bebi wangu ndani tena.
Fundi wa nyoko. Huyu ndo bebi wako mwenye heshima.
Ah, mzee ushanipigia mzee wangu.
Naenda naye.